Deputy President Professor Kithure Kindiki says he is not fazed by the Orange Democratic Movement's sudden appetite for the seat he occupies. The Deputy President said he was a master of politics and would not engage carelessly. He spoke in Kirinyaga, where Mt.Kenya leaders loyal to the broad-based government maintained that his seat was not up for grabs. Willie Lusige kicks us off on Citizen Weekend.
Speaking after an impromptu inspection of Maragua Ishagaki Gamburi Road that had stalled in 2020, the deputy president, who was accompanied by local leaders loyal to the broad-based government, said he was not shaken by recent development that have seen ODM party leader Dr. Oburu Odinga say they are gunning for his seat in power negotiations with UDA.
Usibabaishwe na mambo kidogo kidogo ambayo mnasikia hapa na pale. Hii mambo ingine yote ya siasa, sisi ndio mafundi wa siasa, my friend. Usione vile tuko, sisi ndio mafundi wa siasa. Hatuongeagi sana. We know we talk at the right time.
However, the local leaders who had accompanied him were not as gracious, saying the country's number 2 political position was not for the taking during power talks.
Si tuko position namba 2. Tunataka hiyo ichukuliwe. Tumesikia ODM wamekuja sana. Si ODM wamekuja sana. Wewe useme yako tuna defend Jerasere.
The leaders insisted that both the presidency and deputy presidency already have substantive holders and are not subject to political bargaining. In Kericho County, Kenya Kwanza leaders led by Defense Cabinet Secretary Soipan Tuya accused the opposition of undermining government development efforts.
We want to tell the proponents of one term that a nation cannot be driven by empty rhetorics.
Mambo ya fujo, mambo ya furugu, ambaye ndio watu ambao hawana sera, hawana mwelekeo, watajaribu kutumia nguvu kwa sababu imefika wakati wa siasa hawana nafasi.
In Isiolo County, during the campaigns for the Isiolo South by-election, leaders allied to the ruling coalition urged the opposition to give the government space to deliver on its agenda. They criticized the opposition figures, accusing them of politicizing even sensitive issues such as drought.
Mimi nataka kukumbusha watu ya upinzani, mambo ya mvua ama drought inaamuliwa na Mungu. Nyinyi ambaye mnakula mnashiba, msifanyie siasa mambo ya drought katika sehemu ya northern part of the country. Yao ni kuongea, hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, hawana mahali ya kwenda, ni maadui ya development katika nchi yetu ya Kenya.
The leaders also took aim at former President Uhuru Kenyatta, urging him to emulate other retired heads of state and refrain from active political engagement.
Please, Uhuru Kenyatta, behave like other retired presidents. Uhuru Kenyatta achane na William Ruto afanye kazi.
Wewe Uhuru Kenyatta, wachana na watu wa Isiolo, wachague yule mbunge ambaye wanataka. Wachana na William Ruto afanyie watu wa Jamhuri ya Kenya kazi, kwa sababu ile kazi William Ruto anafanya sasa hivi ni ile kazi ambaye wewe ilikushinda.
Willy Lusige, Citizen TV, Nairobi.